Man. The Lord is saying there is another man I need to pray for. I am seeing this man in the realm of the spirit. I am being transported to Zambia. I am in Zambia in the realm of the spirit. And I'm in Kitwe, Shalabragadoska. But this man in the realm of the spirit, I'm also seeing his wife is Cecilia. The Lord is telling me to pray for this man. If you're here or you're watching, confirm. Because as I was praying for his wife Cecilia, I saw another man. You are coming from Zambia. Where are you coming from? You are coming from Zambia.
Yes.
What is the name of your wife?
Cecilia.
Sisi, can I prophesy?
Jesus.
Where in Zambia are you coming from?
From Kitwe.
Can I go deeper?
Jesus.
As I was praying for his wife, I started to see another man. And I began to wonder in the realms of the spirit. I'm in ECC Nairobi, but my spirit is in Zambia, in a place called Kitwe. And the Lord says, as you're praying for this man, pray for another man. And the wife's name is Cecilia. Yeah.
Prophetic GPRS. Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
As God is remembering them, God is remembering you and your I had Cecilia, Cecilia, Cecilia. Zepragadoska. So both of your wives are Cecilia. Stretch your hands towards them. I see the hand of God on your life. Zepayagadeshka. Lipragadoska.
Yes.
Who is Christopher?
It's me. I'm Christopher.
You are Christopher. Can I prophesy?
Prophesy, Oracle.
Leparagado.
Nimekupa katika shuhuda zangu, nimekueleza nilikuwa nabii wa uongo, na manabii wa uongo nikakueleza huwa wanajuana. Kwa hivyo nimerudishwa kwa kanisa au kwa watu niweze kufungua watu kutoka kwa upofu wa kiroho ambaye wamerushiwa ama wamefungwa au wamepumbazwa na manabii wa uongo. Tuangalie unabii wa uongo wa Natasha ambaye anatolea huyu kijana. Utasikia ameanza kunena kwa lugha, na unakumbuka nilisema wakati wowote unaingia kwa nyumba ya makanisa za manabii ama makanisa za maombi, maandiko inasema mpime roho anayefanya kazi kule kwanza. Kwa hivyo utasikia ameanza kunena kwa lugha, na ukiwa mtu unaelewa mambo ya kiroho utasikia hiyo lugha haiko in the spirit of God. Kwa hivyo nataka tuanze kuangalia kitu cha kwanza. Wakati ananena kwa lugha ni time anabai ya kukumbuka kitu ambacho ameshika kwa mawazo kuhusiana na mtu ambaye anataka kumtabiria. Na usisahau nilisema watu wa kulipwa ili wakuje watoe unabii wa uongo ambaye unaona kweli hajafunikwa na kitu chochote, unaona sura yake vizuri. Kila kitu ambaye unasikia huwa wanaongea mara nyingi na kuanga ni vitu vya ukweli kuwahusu. Kwa mfano, huyo kijana ambaye amejitokeza, ambaye ilisemekana anatoka Zambia, mahali panaitwa Kitwe. Ukikuja kufuatilia in real history, utapata huyo kijana kweli anatoka Zambia mara nyingi, na kweli kwao ni Kitwe. Sasa in case investigation ikifanywa, huyo mtu naona kila kitu ambaye ilitumika kumuhusu ni ya kweli, lakini tofauti ni ya kwamba amelipwa itumiwe kama unabii. Are you getting that point? Now, wakati unasikia nazungumza kwa lugha ni time anabai ili aweze kukumbuka kitu kingine kuhusu huyo mtu. Usisahau katika kichwa yake ana mambo mengine ya watu. Kwa hivyo tuangalie kitu kingine cha pili. Wakati anasema I am in the realm of the spirit, hiyo ni kukufunga macho sasa, ama deception, kukurushia upofu ili uelewe sasa hayuko hapo mahali yako. Na kweli wewe unaona ako hapo, lakini anataka kukuaminisha sasa amesafiri kwa ulimwengu wa roho. Na wengine unasikianga anasema vile nimefunga macho yangu ninaona katika ulimwengu wa roho. Now those are tricks that they have to use. Lazima wakutoe kwa ulimwengu wa kawaida, wakutumia your common sense, we uamini kitu ambayo wanataka we uamini. Na ndio nasikia maandiko inasema hivi katika kitabu cha Yeremia mlango wa 5 mstari wa 21, enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. Maandiko inaita wale watu wajinga, ambaye ukisoma kutoka kwa context utasikia kuna watu ambaye Walikuwa wako chini ya ushawishi wa manabii wa uongo. Kwa hivyo utaona katika unabii wake, ukiangalia hata facial expression ya yule kijana anayetabiriwa itakuonyesha hawa watu wamepanga kitu na haichukui serious, ni ya mzaa. Na utasikia anataja jina Christopher, ni kama anazungumza kwa lugha, unasikia anasema anatajiwa jina Christopher. Christopher, wakati unasikia watu wanataja majina ya watu, manamba ya simu, namba ya kitambulisho, mwaka ambaye mtu alizaliwa, hiyo sio unabii, hiyo ni information. Kwa hivyo akiwa na information kwa kichwa, utamsikia sasa yeye anaigeuza kuifanya ni kama unabii, na unasikia sasa hype man ama hype woman backstage, utasikia ndiye anachochana sana, prophesy woman of God, naye sasa ndiye anataka kuonyesha ana prophesy. Lakini ukiangalia kutoka Genesis mpaka Revelation, vile manabii walikuwa wanatumwa watabiri, sio vile hawa wanatabiri. Manabii walitumwa kuonya dhambi, kurudisha watu kwa Mungu, kukemea maovu, na hiyo sio vitu ambaye hawa wanafanya. Na ukiangalia mama ya Natasha na Natasha, utaona hiyo udunia. Unajua kuna vitu vingine kama una roho ya utambuzi you can perceive from a distance. Angalia mavazi yao. Nilikuambia manabii wa uongo mara mingi hivi ndio huwa wanakaa, mapambo ya udunia, wana udunia. In fact, ukisimamisha watu wa kidunia ambaye hawajaokoka na umsimamishe hapo, uwezi ukaona tofauti, maana wako kwa anga ya mwili, wanafanya kazi in flesh, hawajaanza kufanya kazi in spirit. Na ikiwa wanafanya in spirit, ni in the wrong spirit, not Holy Spirit. Angalia mzee wake naye kwa hii video nyingine ambaye alinaswa akitabiria huyo huyo mtu. Ndio nilikwambia Mungu anawarushia confusion.
Jesus. But right now, Papa, after the prayers, he say he can even read from a distance. He can even see something from afar.
Wow, wow, wow. This is something supernatural. Power. Somebody's a supernatural. And the supernatural must. You are here and you are sick. You must come to the altar right now. As the fire is
There is no sickness that you cannot heal.
Take the fire. You
Do mighty things. You do glorious things. You're a faithful God. Awesome is your name. We say you do.
Jesus, you are delivered. Right this second, I command in the name of Jesus. Ratarabashiatarabasiana. Rakabarabashiatarabasiana. Yes.
Papa, God has just performed a miracle right now.
Jesus.
This lady standing beside me, she's saying for the last 3 months. Papa, there's another testimony here.
Jesus.
The gentleman standing beside me is saying for almost a year now, he has not been able to see well. For him to see something, he was seeing blur. He was not even, let's say he was short-sighted.
Oh, he couldn't see well.
Yeah, he couldn't be able to see well.
Jesus.
But right now, Papa, after the prayers, he said he can even read from a distance. He can even see something from afar.
Wow, wow, wow. This is something supernatural. Power. Somebody's a supernatural.
Baadhi ya ishara ya kwanza ya manabii wa uongo huwa wanakuwa ni watu wa kujigamba. Chochote wanafanya sio ya kutukuza Mungu. Utaona ni kujigamba, pride ni yao ndio wanafanya. Hebu angalia ule kijana ambaye mke wake alimtabiria ndio yeye amekuja kumtabiria. Na ndio ujue hii ni vitu ambayo wamepanga. Mbona wakati mke wake alikuwa anamtabiria mara ya kwanza hakumueleza hii mambo mume wake anakuja kumweleza? Kwa hivyo hapo ndio nasema Mungu anawatia ujinga, wanakosa kuelewa kitu anachokifanya, ndio ili watu wafunguke macho. Hebu angalia kitu kama hii, ndio utasikia anajigamba anasema supernatural.
Lakini ukweli wa mambo hapo hakuna Mungu hata huwezi.